Hii ni muhimu zaidi. Naona kila mmoja ni muhimu, lakini hii ni muhimu zaidi kwa sababu serikali inahitaji kuwa mambo yake yazungumzwe ndani ya serikali. Katika mada hii mtaielewa vizuri zaidi dhana ya siri, nafasi ya siri katika uendeshaji wa serikali, lakini pia wajibu wenu katika kudhibiti uvujaji wa siri za serikali, hususani katika kipindi hiki cha utandawazi. Utandawazi umekuwa mwingi, tumeanza kushuhudia barua za kiserikali zinatumwa kwenye WhatsApp. Huo sio utaratibu. Sasa sijui utandawazi unasemaje, watoa mada na hasa taasisi ya uongozi itaeleza. Leo naona document hata ya siri ya serikali inasambaa kwenye mitandao. Hili si jambo jema, kwa naamini hapa yataelezwa vizuri. Na mimi ni imani yangu kwamba kila mmoja wenu atakuwa makini sana kwenye mada hii, kwani siri ndio uhai wa serikali yetu. Kwa kawaida mada hii inapowasilishwa hamtaruhusiwa hata wakati mwingine kuandika andika au vitrini, lakini tutatoa maelekezo kwa watu wa mada. Yaani itakuwa ndio jaribio la kuijua siri ndani ya serikali. Hapa ningependa msisitizo utolewe kwa viongozi hawa kuepuka matumizi ya walinzi binafsi. Ndugu viongozi, sisi ni viongozi, tuna maelekezo yetu. Wengine wangetamani kuwa na walinzi, lakini kila jambo lina maelekezo yake. Wengine wanaamua kuwa na walinzi wao, wanachukua mtu huko mtaani anakuwa mlinzi ambaye yuko karibu na wewe na asikiza simu zako, mijadala yako, anapitia nyaraka zako, akiwa sio mtumishi wa umma. Lakini wengine makatibu au wasaidizi wetu wale wanaochukua notes zetu. Serikali imeandaa utaratibu wa kuandaa hao na ndio watakuwa makatibu wenu. Inawezekana wewe umpendi, basi mwambie katibu mkuu akubadilishie, akupe mwingine aliyofanyiwa vetting, kuliko kumchukua kijana kutoka au kijijini au rafiki kutoka mtaani awe ndio katibu wako. Tulizungumza sana hili wakati wa semina wakuu wa mikoa, lakini kwa mawaziri hatuna dosari kubwa sana, lakini bora kukumbushana kwamba ni muhimu hili tukalifahamu. Basi tuzingatie utaratibu huo. Ya sita, kutakuwa pia na mada kuhusu mambo mbalimbali kama vile mahusiano yenye tija katika viongozi wa kisiasa na kiutendaji, uwajibikaji wa pamoja, majukumu ya mawaziri na naibu mawaziri ndani ya serikali, ndani ya chama, tukiwa bungeni, utawala wa sheria na mengineyo. Hapa nimezungumza hizi mada chache si kwa sababu ni muhimu kuliko nyingine, hapana, bali niliona nianze nidokeze tu hayo. Lakini na mimi najua ni miongoni mwenu, naamini kwenye maelekezo ya uwezeshaji watapanua wigo zaidi. Kwa hiyo sote tuwe imara katika kupitia hatua hizo za kupata mada zote zilizoandaliwa, na lazima pia tukubali kubadilika kwa mtazamo wetu, tukubali kujirekebisha, na pia tabaini maeneo mengine ambayo mmekuwa mkikosea wakati wa utendaji, basi hii ndio fursa ya kwenda kujiweka vizuri. Utakumbuka nilipoanza kusema, nilisema kupitia semina hii itatusaidia pia kubadilika kutoka sasa na kuendelea mbele.